Tunasema ile maneno ilifanyika Homa Bay, hiyo nayo mama nayo jiandae na wewe utafanyia kwingine. Juu wanawake ni watu wa kutulia, wanapangwa, lakini wewe ulipanga kabla hujapangwa, na venye ulipanga goons na wewe utapangiwa hivyo tu, na si ati ni kukuombea mabaya, ni wewe umejiombea wewe mwenyewe. Ni kwa nini nasema hivyo? Watu wamesifu hiyo maneno yenye ulifanya, kupanga goons, kufanya watu wapigane. Akina Sifuna sio maadui wako, wameshafanya kazi na wewe. Ni kwa nini nasema hivyo? Kazi yenye wamefanya na wewe ni ile walikuwa wanakuelimisha kama nchi venye itakuwa mzuri. Sasa wewe unaharibu, ni kufanya ati wewe ujionyeshe wewe ni mwanamke, wewe peke yako kutoka Homa Bay, wewe ndio unafanya hivyo. Walienda Nyalenda, Babu Owino walisema hapa ni wapi? Wewe venye unaendelea hii ni Wajaluo wanaumia tu, sio watu wengine. Hata hiyo magari mliharibu, si ni insurance itaenda itengeneze hiyo maneno tena ikuwe sawa. Sasa wewe mnaenda kufanya fitina, unafanya fitina na Raila alikuwa mzuri hapa. Sasa wewe unaharibu sifa ya Raila ama unaharibu nini? Si ni jina tu unaharibu. Eh? Chue mama, jiulize swali, wewe ni mama, ni kaunti gani utaweza tembea kama uko na hiyo mambo ya usensi kama hiyo? Eh? Wacha kutandia China ati broad based. Wewe mahali ulikuwa mbona huko unafanya ulifanyiwa mbona hukufanyiwa mambo kama hiyo? Eh? China broad based sio inamaanisha unatuma goons inaenda kufanyia wengine ma strike kwa barabara, kufunga barabara. Kwani wewe hakuna mahali utakuwa unatembea ama wewe unatembea kwa jua? Ama wewe ulijipata tu Mungu ulizaliwa kwa hii dunia halafu wewe unatembea angani tu. Eh? Hakuna kitu kingine utaweza fikiria kufanyia wananchi kuliko kupanga magoons. Eh? Mama Wanga, acha tukwambie hivi, tunakuonya ibaya sana. Eh? Kama ni ile unasema huwezi tembea hapo, watu wa akina Sifuna hawezi kukupokea uende Western. Hmm? Ni kama uomfi gani umeweka? Hao watu ndio wamewasikilia hadi saa hii. Sasa hii mnakuja hapa kujipika kifua, kwa nini unajipika kifua? Wacha nikwambie my friend, hii ni dunia, hii ni Kenya, sio nchi nyingine. Usifikiri tuko Tanzania ama Uganda. Hii ni Kenya, hii ni Kenya tuko na utajua Kenya ni gani. Hii Kenya ni moja. Juu hata wewe utakuja tena kufukuzwa kama umbwa hivyo venye ulifukuza wengine. Lakini baadaye wacha nikwambie hii maneno yenye imefanyika nayo hata huwezi lala kwa sababu uko na ndoto mbaya, ndoto ya kuua watu, ndoto ya kuharibu mali ya watu wengine, ndoto ya kuona kama 2027 ya mtachukua hiyo. Mwenye unatandia saa hii huyu rais wa Kenya Ruto. Ruto ako sawa kwa State House. Yeye anaongojea tu anakutuma kama wewe upange watu huko, waharibu huko, jina yako yaharibike. Eh? Hata nyinyi ndio mnamharibia kura. Ni kwa nini nasema hivyo? Ruto hajatuma watu wapigane, lakini wewe ndio umetuma watu wapigane. Wewe mwenyewe ndio umenunua mapanga, wewe mwenyewe ndio umenunua silaha yoyote hao watu wamekuwa nayo. Sasa ni kusema Homa Bay hatutaenda huko kwa sababu yako. Eh? Kuwa na heshima, heshima ikuwe kwa watu wote, hata kwa rais mwenyewe, hata kama atatoka 2027 uongozi, aende na usuli, hakuna mwenye ataweza pigana na yeye. Hiyo ndio heshima inatakikana, sio wa Kenya. Mara watu, kuna watu wanatoka nje wanasikia kuna vita Kenya, Wajaluo mmerudisha hiyo mentality ya nyuma ya kupigana, ya kufanya maandamano hiyo. Na tena sio maandamano, ilikuwa ni kuja tu kufanya rally mzuri, watoke huko warudi Nairobi, warudi manyumba zao. Hmm? Wewe unakuja kukataza watu wasifanye rally. Wewe nani amekukataza? Mahali hapa kote umeenda pwani nini wapi? Nani amekukataza usifanye rally? Hiyo kitu tumeikemea na isirudie tena, na wewe ujue mahali utatembea ni mbinguni, sio ati utatembea hapa chini. Sasa wewe ukitendewa kitu kama hiyo unyama, eh? Papa aliwacha mfanye vitu kama hiyo. Papa alikuacha kwa broad base ufanye vitu kama hiyo. Hiyo tunaikemea. Ende mukae kikwenu huko, muongee kikwenu na uambie hao watu waombe msamaha na msirudie mambo kama hiyo. Mkiendelea nchi itachomeka. Nyinyi wenyewe ndio mtaji, na watu wenye walikuwa wanapigana ni wenu tu, Wajaluo wenyewe tu, hakuna mtu mwingine. Nani ulisikia aliumia? Ni Mjaluo, eh? Hata backup askari alikuwa anaomba backup asaidiwe, Wajaluo wanampiga. Sasa sisi tunawaambia Kenya ni moja, mjue mtatembea Kenya na kuwa na amani. Na vijana.
Kama uko na kazi, kama una kazi, hiyo sio kazi. Kupatiwa 5,000 sio kazi, kupatiwa 1,000 sio kazi, kupatiwa 500 sio kazi. Tafadhali kura ile kidogo yako uko nayo, urudi kwa nyumba ukiwa na amani, usirudi ukiwa na silaha yoyote ati unakuja kupiga mwanasiasa ama unaenda kublock barabara. Hiyo nayo unajihatarisha. Kuna wengine wamelala wote ndani, hao wanatakikana kufunguliwa mashtaka miaka 10 10, itakuwa sawa juu wameleta shida. Hata ukifungwa miaka 10, hata mama yako hata kuja kuona, mzazi atajua mimi niko na criminal kwa nyumba, umeenda kuattack waheshimiwa kwa barabara na unafungwa misi na milele miaka 10. Unadhani miaka 10 ni kidogo? Na siku hizi huhesabiwa usiku na mchana, leo inahesabiwa mchana peke yake. Sasa kwa hiyo maneno nasema vijana, rudi kwa ile makazi mnafanyanga, hata hiyo ni pesa kidogo, wewe kula pesa kidogo, at least itakuwa sawa na siku inasonga, familia wakule. Asante sana kwa hiyo.